Hastings Kamuzu Banda, raisi aliyeua mawaziri wake wanne kwa kuwapiga misumari vichwani. Kamuzu Banda alizaliwa karibu na Kasungu, Malawi, ilikuwa wakati ule sehemu ya eneo lindwa la Afrika ya Kati ya Uingereza. Tarehe ya kuzaliwa haijulikani, ili hali wakati ule haukuwa na utaratibu wa kuandikisha watu. Alikubali baadaye matokeo ya utafiti wa rafiki yake kutoka Marekani aliyekadiria ya kwamba alizaliwa mnamo Machi au Aprili mwaka 1898. Jina lake Kamuzu linamaanisha mzizi mdogo kwa sababu alizaliwa baada ya mama yake kutumia dawa ya mitishamba kwa kusudi la kupata mimba. Banda lilikuwa jina la baba yake na jina la Hastings alijiongezea baada ya kubatizwa kwa heshima ya misionari mmoja kutoka Uskoti aliyependwa naye. Mnamo mwaka 1915 mpaka mwaka 1916 Banda aliondoka kwao akisafiri kwanza Rhodesia Kusini ambayo ni Zimbabwe ya sasa, na mwaka 1917 aliendelea hadi Johannesburg katika Afrika ya Kusini alipopata kazi kwenye migodi ya dhahabu. Wakati ule alijiunga na kanisa la African Methodist Episcopal Church. Hapo askofu wa kanisa lile aliona kipaji chake akamkubali kwa masomo, na mwaka 1925 Banda aliondoka kwenda nchini Marekani. Alisoma kwa miaka mitatu kwenye chuo cha Wilberforce Institute, ilikuwa chuo cha kanisa la AME. Akaendelea kwa miaka miwili katika chuo cha Bloomington, Indiana kwa maandalizi ya masomo ya tiba. Kutoka huko chuo alikaribishwa kuhamia chuo kikuu cha Chicago alipokuwa msaidizi wa profesa wa lugha aliyetunga kamusi na sarufi ya lugha ya Chichewa. Akajisomea historia akamaliza bachelor. Kwa msaada wa wafadhili aliweza kuendelea kusoma elimu ya tiba kwenye chuo cha Mihel Medical College huko Tennessee alipomaliza mwaka 1937. Kwa kurudi kwao kama tabibu alihitaji mtihani kufuatana na mfumo wa Uingereza, hivyo alihamia chuo kikuu cha nchini Uingereza kilichofahamika kwa jina la Edinburgh alipopokea vyeti vya tiba na upasuaji mwaka 1941. Alianza kufanya kazi ya tabibu huko Uingereza katika miaka 1941 mpaka mwaka 1951. Mwaka 1946 Banda alipoombwa kuhudhuria mkutano wa Pan African Congress mjini Manchester uliofanyika tarehe 15 mpaka tarehe 19 Oktoba mwaka 1945 kama mwakilishi wa Nyasaland. Tangu mkutano huu alishiriki katika siasa. Alijulikana kwake Nyasaland kama Mwafrika mwenye elimu ya juu zaidi kutoka nchini kwake. Baada ya miaka kadhaa huko Gold Coast ambako ni Ghana, aliombwa na wanasiasa wa Afrika arudi Nyasaland. Akafika mwaka 1958 kwenye mkutano wa chama cha Nyasaland African Congress NAC. Alichaguliwa mara moja kuwa kiongozi. Alikuta nchi yake Nyasaland kuwa sehemu ya shirikisho la Afrika ya Kati ambako walowezi wa Rhodesia Kusini walikuwa na hasira kubwa na kuendeleza ubaguzi wa rangi. Banda alipinga kuwepo kwa shirikisho hili. Alizunguka nchini akiwahutubia watu na kudai uhuru wa Unyasa. Kutokana na muda mrefu wa kukaa mbali na nyumbani, alihitaji wasafiri, maana alishindwa mwanzoni kutumia lugha mama ya nchi yake. Wananchi wengi walimfuata na hadi mwaka 1959 harakati ya uhuru iliongezeka kiasi kwamba serikali ilitangaza hali ya dharura. Banda alikamatwa na kuwekwa jela kwa miezi 11. Chama cha ANC kilipigwa marufuku, lakini wanachama ya nje ya Uingereza waliunda badala yake chama cha Malawi Congress Party MCP na kumtangaza Banda kuwa mwenyekiti, ingawa bado alikuwa yuko 4. Banda alijikuta mara ya kwanza mbele ya upinzani wa mawaziri wengi walilalamika juu ya Banda kutoshauriana nao, akifanya maazimio kuendelea kwa uhusiano wa kidiplomasia na Afrika ya Kusini na Ureno iliyotawala makoloni ya Msumbiji na kadhalika. Banda aliachisha mawaziri watatu tarehe 7 Septemba. Mawaziri wengine walifuata wakajiuzuru. Maandamano nchini yalifuata na wafuasi wa Banda Walipigana na hao mawaziri. Mawaziri wengi waliondoka nchini, wawili walijaribu kuingia pamoja na wanamgambo kwenye silaha kutoka Msumbiji, lakini walishindwa. Mwaka 1966 Malawi ikawa jamhuri na Hastings Banda rais wake wa kwanza, na chama cha MCP kilikuwa chama pekee cha kisiasa. Mwaka 1970 alitangazwa kuwa mwenyekiti wa maisha yote wa chama cha MCP. Hatua hii ilifuatwa na Banda kuwa rais wa taifa kwa maisha yake yote. Umoja wa vijana wa chama cha MCP ulihakikisha kukomeshwa kwa kila upinzani nchini pamoja na vyombo vya dola. Wote walipaswa kumtaja kwa jina la His Excellency the Life President Ngwazi Dr. H Kamuzu Banda, kwa kuongeza Ngwazi ambalo ni neno la Chichewa lenye maana ya shujaa. Kutamka maneno ya ukosoaji dhidi ya rais ilikuwa ni hatari wakati wa utawala wake. Alitangaza mambo mengi kuwa marufuku nchini Malawi, kwa mfano wanawake kuvaa suruali kuonyesha magoti, wanaume kuwa na nywele ndefu au suruali fupi. Makanisa yalipaswa kutafuta kibali cha serikali. Mashahidi wa Yehova walipigwa marufuku. Wamalawi wenye asili ya Uhindi walipaswa kuachana na nyumba zao na kuhamia maeneo pekee katika miji. Magazeti, vitabu na filamu vilichunguliwa na wakaguzi wa serikali. Banda alifaulu kutunza amani nchini wakati wa utawala wake, lakini aliongoza kama dikteta. Mwaka 1983 mawaziri watatu wa serikali yake waliuawa. Banda mwenyewe alianzisha majadiliano kuhusu kukubali vyama vingi nchini. Mawaziri watatu waliunga mkono hoja hii, na mara moja rais aliachisha baraza lote la mawaziri, akaita mkutano wa bunge na kuachisha wabunge wote. Mawaziri watatu walifungwa katika chumba bungeni na kupigwa. Mbunge mmoja aliingia katika chumba na kuwaona wenzake wakiteswa pamoja nao, na yeye akakamatwa. Wote wanne walipatikana wamekufa katika gari lililopinduka. Serikali ilizuia kufunguliwa kwa majeneza wakati wa mazishi yaliyotokea usiku. Walitangazwa kuwa wahanga wa ajali, lakini baadaye ilijulikana waliuawa kwa kupigwa misumari katika vichwa vyao kabla ya kuwekwa maiti katika gari na kulisukuma katika korongo. Hadi mnamo mwaka 1990 nchi za magharibi zilisaidia au angalau kuvumilia serikali ya Banda kwa sababu alikuwa mpinzani wa ukomunisti. Pia kati ya nchi chache za Afrika zilizoendelea kuwa na uhusiano na Afrika Kusini, lakini kuporomoka kwa ukomunisti kulisababisha badiliko. Wafadhili wa miradi ya maendeleo walidai mabadiliko kuheshimu haki za binadamu. Serikali ya Uingereza ilisimamisha usaidizi wote kwa Malawi. Katika Machi mwaka 1992, maaskofu wa Katoliki wa Malawi walitunga waraka kwa Wakristo walipotamka ukosoaji wa Banda na serikali. Wanafunzi wa vyuo walichukua upande wa maaskofu na kuandamana, vyuo vyote vikafungwa hadi Oktoba mwaka 1992. Banda alipaswa kukubali kura ya wananchi kuhusu suala la kukubali vyama vingi. Kura hii ilileta asilimia 64 kwa ajili ya demokrasia ya vyama vingi. Mwaka huo huo, halmashauri mpya ilitangaza katiba mpya na kuondoa urais wa maisha. Jeshi la Malawi lilivamia vituo vya umoja wa vijana wa MCP na kukamata silaha zote zilizowahi kupewa kama mkono wa utawala wa chama. Katika uchaguzi wa mwaka 1994 Banda aligombea tena urais, lakini alishindwa na Bakili Muluzi. Chama kipya cha Muluzi kilipata wabunge wengi. Mwaka 1995 Banda alikamatwa na kupelekwa mahakamani kwa mashtaka ya kuhusika katika mauaji ya mawaziri ya mwaka 1983. Aliachiwa kutokana na upungufu wa ushahidi. Banda aliendelea kuangalia wa Malawi kama watoto wa siasa, akatabiria kwamba wanahitaji mkono wa chuma. Mwaka 1997 aligonjeka akapelekwa kwa matibabu Afrika Kusini na alifariki tarehe 25 Novemba mwaka 1997 na alifariki akiwa na umri wa miaka 99. Kwa stori na taarifa hizi nifuatilie kupitia Instagram, Facebook na Twitter, na kote natumia jina la Davistar Mata. Pia usisahau kusubscribe katika YouTube channel yangu ya Davistar Mata.